Tukiachana na hayo, serikali inaendeleza mradi wa kurejesha kwa jamii watoto wanaoishi kwenye vituo vya kulea watoto, kwani watoto wanastahili kupewa malezi na wazazi ama jamaa. Ni mradi uliozinduliwa mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika ifikiapo mwaka wa 2033. Watoto wote wanaoishi kwenye vituo watakaopata makao mbadala. Nancy Kering ana taarifa kamili.
Ni kongamano ambalo limewaleta pamoja maafisa wanaoshughulikia masuala ya watoto nchini. Watoto 45,000 nchini wako kwenye vituo salama 845. Mkurugenzi wa ofisi ya watoto Charles Ondogo amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa watoto watakuwa wanashughulikiwa wakiwa kwenye jamii.
As a government, we have decided that children can be taken well when they are within their families. So the government has embarked on that care reform module or program to ensure that the children who are in our institutions, we want to see that all those children are returned back to their caregivers or their next of kin.
Vilevile, mradi huu ni wa kuhakikisha kuwa watoto ambao hawajaishi na jamii watasaidiwa kupata familia mbadala.
So tunataka hawa watoto ambao wako kwa institutions watoke waje walelewe kwa familia. So all these forms, yani hizi njia mbadala za watoto kuishi katika familia, tunajaribu pia ku identify wale tunaita foster parents ambao wanakaa na watoto kwa muda mchache.
Kaunti ya Kajiado ina vituo 96 vya usalama kwa watoto. Watoto hao wametorokea kwenye vituo hivyo kwa sababu ya ukeketaji, ndoa za mapema na walemavu kutokubalika katika jamii.
Bado watu hawajakubali sana wale watoto wako na ulemavu, na tunawahimiza wajitokeze. Kuna mikakati mingi ya serikali. Sisi kama idara ya watoto tukishirikiana na idara ya yenye inashughulika na masuala ya wale watoto wenye watu wenye wako na ulemavu, tuko na mikakati mingi ya kushughulikia watoto.
Kongamano hili ambalo limekamilika leo lilijumuisha wanaosimamia vituo usalama vya watoto kutoka Kajiado ya Kati, Kajiado Mashariki na Kajiado Kusini.
Mtoto ni mzuri akilelewa kwa jamii. Mtoto ni vizuri akikaa jamii, ajue maneno ya jamii, ajue vile watu wanaishi, kwa sababu mtoto akikaa peke yake, akikuwa huko kwa shule ama akiwa huko kwa orphanage na kila kitu, anakaa hakai vizuri, haelewi maadhari ya kukaa peke yake, hajui kujifunza, kwa sababu unakuta hapo ndani kuna caregiver mmoja ambaye anaangalia watoto 30.
Ni mradi unaotarajiwa kukamilika mwaka wa 2032. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.